Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema jicho mwanadamu anaweza kujisibu yeye mwenyewe nafsi yake, au anaweza kumsibu mtu bila ya irada, bila ya kutaka na bila ya kupenda kwake. Na haya mambo ambayo yametokea katika historia kama walivyosema ulama wa tarikh. Mmoja katika makhalifa Suleiman ibn Abdul Malik, siku moja waqafa amama almir'a, amesimama mbele ya kioo, akaanza kuzungumza maneno, akazungumza maneno kumaanisha ya kwamba wale makhalifa waliokuwa kabla yake walikuwa ni watu wazima. Yeye akajiambia mwenyewe, ya Suleiman wa anta malikun shab, wewe ni mfalme kiongozi ambaye bado ni barobaro. Yeye mwenyewe akajipa lile jicho. Qala ahlu tarikh, hakumaliza takriban wiki mbili au wiki tatu, chini ya mwezi mmoja, fasaqata mayita, na kaanguka kafa. Kadhalik min al-akhbar allati tudhkar fi dhalik annahu dakhala rajul ala ibnatihi, yuko bwana mmoja ameingia nyumbani kwake akamwona binti yake mzuri, binti yake aliyemzaa mwenyewe, uzuri wake mashallah ukamfurahisha mpaka akamwambia, wewe yule mume atakayekupata basi atakuwa amepata dhahabu kubwa sana. Fa asabaha bi'ain, binti yule akumaliza siku moja mbili akagonjeka chini ya wiki mbili, famatat.